Hilo halina shaka. Hawa sisi watani zetu halina shaka kabisa.
Tuko nao, tuko nao, tuko nao.
Yaani mimi sio mshabiki mandazi, kizuri nakisema, kibaya nakisema kwamba Yanga amecheza mpira mzuri, amepata nafasi amezitumia, wala amepata mazao wameshinda kuzitumia. Kwa mimi napongeza Yanga.
Tunaondoka
Sio sema hata wakicheza vizuri, tunasema mcheza vibaya, mimi sio design kama hiyo, sipo hivyo mshabiki mie.
Tunaondoka hapo sasa, tunaelekea kwenye timu ya taifa. Baada ya hapo tunarudi ni dabi tarehe 18. Kwa namna ambavyo umeiona Yanga, unaitarajia mechi aina gani tarehe 18?
Wenyewe wanajua kitachotokea.
Kitachotokea Mungu wa
Ni kitu gani labda
Wenyewe wanajua.
Ni kitu gani hapo? Waweke sawa.
Eh?
Waweke sawa.
Ah, mimi nawaweza Yanga.
Nao
Tunataka bani mimi Yanga mimi nawaweza.
Lakini umekubali ni bora.
Maswali yake.
Kuna uzuri unazidiana. Hata mke wako mwana mzuri, mkangu mimi na mwana mzuri. Kwa hiyo wao wazuri, mimi mzuri zaidi kushinda wao. Ndio kubwa ndio iko tu.
Bwana shabiki wa Yanga, unakubaliana na hiyo?
Kuongea hawa jamaa waga wanaongea sana, lakini kabla ya tukio mimi nasema hatukubaliani na maneno yake huyu, kwa sababu Yanga hichi sio kiwango cha Yanga alichokisifia yeye. Mimi nimetoka leo nasikitika kwa kiwango kilichochezwa leo. Unapokuwa na mchezaji kama Kalinyo, unapokuwa na Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe, Lamine Moro, hapo una Faisal Salum Feitoto, unapata goli tatu unacheza na Coast. Ni aibu. Kwa hiyo tunasema sisi hapa leo bado tunaendelea kufanya mazoezi. Sisi hatujaanza ligi bro. Ila nakwambiaje, tarehe 8 sisi ndo tunafungua password ya magoli. Leo hatujaanza magoli. Kama tulikuwa tumefungua leo, nadhani huyu Juma Mgunda angepata aibu nzito sana, kwa sababu tulikuwa tuna uwezo hata wa kumfunga goli 10 hapa katika uwanja wa Mkapa. Umeona mpira uliochezwa bro, mwenyewe umesifia, lakini nataka nikwambie tu ule mpira ulioona hapa leo sio kiwango cha Yanga. Umeona wachezaji waliopo Yanga, ndio anayetoka ndani anakwenda nje ni mzuri, na pia aliyopo nje ni mzuri anaingia ndani kuliko yule aliyotoka. Umeiona Yanga eh? Sasa nakwambiaje, tarehe 18 nyinyi mtangoa viti, lakini kwa sababu upo wewe ndo unatakiwa upeleke salamu bro. Huwaga nasema nikiwa peke yangu, sawa eh? Wewe inabidi upeleke salamu kwamba jamani, tusingoe viti. Yanga ya msimu huu ni Yanga ya tofauti. Umeona? Kuna timu ilikuwa inaitwa Mtibwa. Mtibwa sisi tulikuwa mara mwisho tumepata 2015 ushindi kule Morogoro, lakini tumekwenda kuifunga. Hii ni maana halisi kwamba hii Yanga ni tofauti. Sisi tukiamua kukufunga tunakufunga. Leo tungeshinda goli moja, ndio tulivyokuwa tumepanga tushinde goli moja kama ilivyo ada. Ila kilichowaponza hawa Coast ni nini wewe unaweza kusema?
Kuvaa madera
Jezi tu basi, kuvaa jezi nyekundu. Hiyo ndio imemponza Coast leo kufungwa goli 3 na Yanga. Hatukutaka kufungua password leo tu, kidogo tumechungulia password kidogo haijamalizika. Ila tarehe 18, tarehe 18 viti vya uwanja wa Mkapa vinakwenda kuteketea. Naomba wale wanaohusika na idara za ulinzi wa uwanja wa Taifa siku hiyo, askari wawe wengi ili walinde amani, kwa sababu hao jamaa tabia yao wanang'oa viti na sisi tunafunga si chini ya goli 3 Simba.
Mimi amani ndio nataka mimi.
Simba umenionea mwisho wa msimu FA, ila mmekwisha.
Kwa mashabiki tu ya amani. Yaani amani ndio kitu kikubwa.
Ehe, amani amani. Wewe mwenyewe hapa ni Simba, mbona tunaongea nawe vizuri?
Ya. Na mimi nashukuru.
Hauna matusi, unakubali, unaangalia mpira.
Mimi nataka kumoja.